Ule uongozi ambao tunatarajiwa pale. Hii inaweza kukuja baada ya kinara wa upinzani Raila Odinga kuweza kutangaza kusema kwamba atakuwa anawania kiti cha African Union Commission ama chairmanship. Hiyo basi, je, ina maana gani katika mrengo wa Azimio? Na vile vile tutakuwa tunaongelea kuhusu succession politics, state of politics katika kaunti yetu ya Nakuru pia vile vile na katika taifa letu la ujumla. Usiweze kuondoka, iwapo una swali basi tutakuwa tunazungumza naye kuanzia saa 3 hadi saa 4. Lakini kwa sasa ningependa tuweze kuangazia habari kwenye gazeti zetu za siku ya leo, na leo niko na gazeti la The Standard na gazeti la Daily Nation. Nitakuwa naingia moja kwa moja katika gazeti la The Standard tuweze kuangazia haswa ni yapi yameweza kuangaziwa katika ukurasa huu wa kwanza. Na leo katika ukurasa huu wa kwanza, on the top right hand corner intel, katika ukurasa huu wa kwanza upande wa juu wa kulia pale, Ramadan Mubarak, the board management and staff of Standard Group PLC wishes all Muslim brothers and sisters a blessed holy month of Ramadan. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ndugu zetu Waislamu, na tunasema kwamba Ramadhan Karim to our Muslim brothers and sisters. Na pia wale ambao wanatutazama asubuhi hii ya leo, ndugu zetu Waislamu, basi sisi kama timu ya Mamlaka, Mamlaka team, we wishes you a happy Ramadan Karim month, muweze kusherekea vyema zaidi. Naam, katika ukurasa wa 40 ni habari kuhusu spoti, three horse race in the EPL with Arsenal on top of the table. Ni katika ukurasa huu wa 40 kuhusu spoti, Arsenal wakiongoza jedwali la ligi kuu ya Uingereza, na wanasema kwamba we have three horses, three horses. Hao ndio, ama nikiweza kuwataja tu ni Arsenali, Manchester City na pia Liverpool ambao wameweza kuwa wako mbioni kutoa taji la ligi kuu ya Uingereza pale. Ni katika ukurasa wa 40 utakuwa unapata kina cha taarifa hiyo. Na pia vile vile katika ukurasa wa 5 you have the story about what Ruto told Kenya Kwanza MCAs at State House meeting. Jambo ambalo Rais William Samoei Ruto aliweza kuambia MCAs wa Kenya Kwanza pale kwenye ikulu ya rais pale. Ni katika ukurasa wa 5 tutakuwa tunaangazia tujue haswa ni nini hicho aliweza kuambia. Na pia vile vile katika ukurasa wa 7 we have Azimio picks team to audit 2022 election. Kumbuka haya ndiyo yaliweza kutokea pale katika mazungumzo ya NADCO, National Dialogue Committee, ambayo iliweza kufanyika pale Bomas of Kenya, na hivi sasa njia ama jambo ambalo liliweza kuangaziwa pale kuweza kufanyika audit ya kura ambazo ziliweza kufanyika mwaka wa 2022. Na hivyo basi tunaambiwa kwamba opposition coalition names former Busia Senator Amos Wako as former nominated senator and forensic expert for the panel to audit the disputed election, and that is on page number 7. Tutakuwa tunaangazia habari hiyo kwa undani tuweze kujua haswa ni yapi yatakuwa yanaangaziwa pale. Vile vile katika ukurasa wa 6 we have what's cooking between Wanjigi and Oparanya. Bado ni katika siasa pale, mrengo wa upinzani Azimio la Umoja. Kumbuka kumekuwa na uongozi pale, wale ambao watakuwa wanakirithi chama cha ODM kutoka kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga, basi akiwemo Ali Hassan Joho na Wycliffe Oparanya, hawa wote wakiwa ni magavana wastaafu ambao waliweza kuongoza kwa hatamu mbili. Na hivi sasa kulingana na habari hii katika ukurasa wa 6 tunaambiwa kwamba new twist in ODM succession politics as deputy party leader Wycliffe Oparanya meets Jimmy Wanjigi of Safina amid his rivalry with the former Mombasa governor Hassan Joho. That is on page number 2 of the Standard newspaper. And also on page number 8 we have the story Kuria faults states illicit brews fight. Je, ni kipi kinatokea pale? Vita dhidi ya pombe haramu ama matumizi ya pombe haramu ni katika ukurasa wa 8 utapata kina cha taarifa hii, ambapo tunaambiwa kwamba Public Service Moses Kuria, Public Service CS Moses Kuria criticizes latest government bid to tackle alcoholism in Central, calls for a soft and intellectual approach to the problem. Speaking on Spice FM yesterday, the CS also accused the taxman of subsidizing illicit brews. That is on page number 8 of the Standard newspaper. Vita dhidi ya matumizi ya pombe haramu humu nchini, huku waziri huyu wa Public Service Moses Kuria akiweza kucriticize the government on the move to fight against illicit brews. That is on page number 8. And also on page number 3, we have the story about my struggle to get a job after losing my leg. Ni katika ukurasa wa 3, Monica Jeruto, who is 30 years old, pleads for a chance to prove her ability after losing her leg following a freak boda boda accident and calls for support to people with the disabilities in the job market. Basi ni katika ukurasa wa 3 ni mwanadada huyu ambaye anaitwa Monica Jeruto ambaye aliweza kuhusika kwenye ajali ya bodaboda barabarani na kupoteza mguu wake, na hivyo basi yu mbioni kulilia wale ambao wangeweza kumpatia nafasi ya kazi, hasa wale ambao wanaishi na ulemavu, kuweza kumsaidia kuweza kuhakikisha kwamba pia yeye anajipatia nafasi ya kazi na pia kuoneshana kwamba yuko na uwezo wa kufanya kazi licha ya kuweza kuhusika kwenye ajali ambayo iliweza kumsababishia yeye kuweza kupoteza mguu mmoja pale. Ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la The Standard, na pia vile vile katika ukurasa wa 4, our headline, Infidelity, Murder and Bizarre Rant, ni kichwa kikuu cha gazeti la The Standard, ambapo tunaambiwa kwamba Evans Kosgei made a scary remarks about his wife Jacqueline Kimaiyo, accusing her of cheating and warned of dire consequences on his social media platforms, tagged newsrooms and police. Then he did the unthinkable, slaughtered his wife and hanged himself. That is on page number 4. Na hii ni swala ambalo linakuja ama linajitokeza kuhusu mental health awareness. Huyu mwanamume ambaye anaitwa Evans Kosgei aliweza kuchapisha habari kwenye mitandao ama kwenye mtandao wa X ambao awali ulikuwa unatambulika kama Twitter, kwa kuweza kutishia kuweza kumuua mkewe, na hivi basi hili limeweza kutokea. Na je, hili linapotokea, sisi kama wananchi ama wakazi tunafanya nini? Hasa wananchi ambao wako kwenye mitandao, ukipokea habari kama hii, basi unachukua jukumu lipi? Hayo basi tutakuwa tunaangazia katika ukurasa wa 4 wa gazeti la The Standard. Ninapoelekea pia katika gazeti la Daily Nation kuangazia habari tu kwenye ukurasa wa mbele kabla sijaingia kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa 3, on the top right hand corner in Tela blue, we have my friend, student and savior Ngugi wa Thiong'o tribute of Henry Chakava. That is on page number 3 of the Daily Nation newspaper. And also on page number 8, Licensed to Kill ni kichwa kikuu cha gazeti la Daily Nation. Tunaambiwa kwamba impunity, boda boda riders across the country are a law unto themselves, mostly unlicensed, they speed on the wrong lanes, jump traffic lights and ride on pedestrian walkways while carrying excess passengers and huge loads right under the nose of police officers. And this has only served to fuel of trial of broken limbs, avoidable death and devastated families. That story is on page number 6, 7 and 8 respectively. Tunaambiwa kwamba one of the 3 Kenyans who died in the road accidents over the past 6 years was either riding on a motorcycle or was hit by the two-wheeled speed machines that hog roads and pedestrians walk away across the country. Ni visa ambavyo ni vya ajali ambavyo vimeweza kushuhudiwa pale, watu wameweza kupoteza maisha yao na wengine pia kuweza kupatwa majeraha, wengine kupoteza viungo vyao vya mwili kutokana na ajali ambayo inasababishwa na wahudumu wa pikipiki barabarani ama wahudumu wa bodaboda wakitumia pikipiki pale barabarani. Ni katika ukurasa wa 6, wa 7 na wa 8 wa gazeti la Daily Nation. And also on page number 21, the taxman. Now KRA warns employers denying disabled staff 36,000 shillings tax relief. KRA warns employers denying disabled staff 36,700 shillings Tax relief. That is on page number 21. And we have about appointed, we have Kenya named new president of Open Society Foundation. Kenya named new president of Open Society Foundation. Lawyer, we have lawyer Banifaya Niroja will become the first woman from the global south to head the world's largest private funder of independent groups working for justice, democratic governance, and human rights. That story is on page number 9 of the Daily Nation newspaper. And on page number 2, Haiti police deployment still on, insist Kindiki. Haiti police deployment still on, insist Kindiki. That is on page number 2 of the Daily Nation. And on the left hand side pale tunaambiwa kwamba the management of the staff of Nation Media Group wishes all our Muslim readers, advertisers and partners Ramadan Karim. Bali ama wanarejelea kuhusu mwezi huu mtukufu wa Ramadhan to our brothers from the Muslim religion. Ni habari ambayo imeweza kuangaziwa pale pia, na pia tutakuwa naelekea pale kuangazia habari nyingi, lakini kwa sasa kidogo ningependa kuweza kuchukua kipindi kifupi cha mapumziko kuweza kujiandaa kuangazia habari kwenye ukurasa wa 6, wa 7 na wa 8 wa gazeti la Daily Nation tunapoangazia advertisement ya East Africa Cosmetics. Usiondoke.
Step into a world of beauty and elegance, where we bring you the latest and trendiest beauty products and equipment that cater to your every need. From luxurious skincare essentials infused with natural African ingredients to a wide array of makeup products that celebrate the diverse beauty of East Africa, we have it all. At East Africa Cosmetics, we understand that beauty comes from within. That's why we also offer a handpicked selection of holistic wellness products to nourish your body and soul. With our state-of-the-art beauty equipment, you can now bring the salon experience to the comfort of your own home. Discover top-of-the-line hair dryers, beauty tools, and grooming essentials that will leave you looking and feeling your best. Whether you're a makeup enthusiast, a skincare devotee, or a salon professional, East Africa Cosmetics is here to support your beauty journey every step of the way. But wait, there's more. Our knowledgeable and friendly staff is always ready to assist you in finding the perfect products tailored to your unique style and preferences. So, why wait? Visit us today at Jala Plaza Nakuru, Gusii Road adjacent to Kenyatta Avenue on your way to Tidy's Hotel, or Carnation Building along Mosque Road opposite Showmut Plaza. Call us on 0721 340 643. Visit our social media platforms, East Africa Cosmetics. And let East Africa Cosmetics be your trusted partner in beauty and wellness. East Africa Cosmetics, where East Africa's beauty comes to life.
Yeah, that is East Africa Cosmetics ambao wanapatikana katika mji huu wa Nakuru. Kwako wewe kuweza kuchukua jukumu lako kufika pale kuweza kujua ni bidhaa zipi utakuwa unachukua pale za mapambo pale, ama iwapo ungependa kufungua duka la salon na kinyozi, basi utakuwa unapokea bidhaa zako pale na kwa bei nafuu zaidi. Vile vile for all your cosmetics products unaweza kuzipata pale, sorry. Unaweza kuzipata pale uweze kuweza kuona kwamba unaanzisha duka lako la urembo pale. Nitakuwa naanza na gazeti la Daily Nation katika ukurasa wa 6, wa 7 na wa 8. Habari ambayo tunaipokea, tumeweza kushuhudia wahudumu wa bodaboda ambao wameweza kuhusika kwenye ajali ya barabarani, na chanzo ni kwamba ama chanzo wanasema kwamba they overspeed, na wengine wanatumia wrong lanes, wengine pia kutumia barabara ambayo inatumika na wapita njia pale, pedestrian walkways. On page number 6 we have deadly bodabodas leave trial of broken limbs and lives. Deadly bodabodas leave trial of broken limbs and lives. That is on page number 6 of the Daily Nation, where we are being told unruly boda boda riders have put the National Transport and Safety Authority on the spot of death as death involving motorcyclists near a tipping point.
One in every three Kenyans who died in the road accidents over the past 6 years was either riding on a motorcycle or was hit by the two-wheeled machines that hog the speed, that hog roads and pedestrian walkways across the country. Altogether, motorcyclists and pillion passengers constituted 8,432 out of the 24,312 road accidents death reported between 2018 and 2023. Over the past decade, about 70,000 road accidents occurred in the country, leaving more than 120,000 Kenyans maimed and over 36,000 killed between 2014 and 2023. Sorry. Many of them motorcyclists. Tumeweza kupoteza watu kwa ajali ya barabarani. And we have Alfred Ndirangu, who is a former boda boda operator, narrates how a road accident changed his life at his home in Muthiani village in Nyeri County last month. He was hit by a speeding vehicle at Kiamathi in Nyeri County, December 2021. Ni bodaboda ama mhudumu wa bodaboda ambaye anasimulia vile aliweza kugongwa na gari ambalo lilikuwa linaendeshwa kwa mwendo wa kasi na pia akaweza kuachwa na majeraha pale na kumwathiri kimaisha. Hangeweza kurejea tena kwenye shughuli yake ya kila siku kuwa mhudumu wa bodaboda pale. Na hivyo basi tunaweza kuwasihi Wakenya, iwapo wewe ni mhudumu wa bodaboda ama unaendesha gari ama unaendesha baiskeli, ukiwa barabarani hakikisha kwamba unaangalia safety ya wale ambao wako barabarani pale na pia your safety pia, kwa sababu unapohusika kwenye ajali huenda utakuwa unapoteza maisha yako ama kuachwa na majeraha. Na hivyo basi ni wito kwa wale ambao wanatumia barabara na pia wale ambao wanatembea kutumia barabara kutumia miguu zao pale barabarani, pia wawe waangalifu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa pale. The whole road traffic system in Kenya is in its current state cannot cope, and very large numbers of people are being killed and seriously injured as a result. It says pedestrians and motorcyclists safety is a major and ongoing concern, and the road environment needs to be made much safer for them, it adds. Ni hivyo basi wanasema kwamba shirika la NTSA ambalo pia limeweza kuhusika hapa, wanasema kwamba the NTSA blamed and its inefficient speed and traffic violation management system. Hii basi shirika la NTSA ambalo pia limeweza kuhusishwa pale, wanasema kwamba basi kama hawatakuwa wanaangazia sheria ambazo wanaziweka barabarani, basi itakuwa ni changamoto, kwa sababu tutakuwa tunashuhudia visa vya ajali barabarani kwa wingi hata zaidi kuliko ambavyo tumeweza kulishuhudia pale. Na pia vile vile katika ukurasa huu wa 7 wa gazeti la Daily Nation kuna habari hapa ambayo imeweza kuangaziwa pale, ambapo tunampata a Kenyans tale of horrors of the contraptions of death. We have this man ambaye ameweza kupeana hadithi yake vile ambavyo aliweza kuhusika kwenye ajali barabarani. Kenyans across the country are riding their way of crippling injuries due to motorcycle accidents, leaving families with heavy financial burdens. Hii basi unapata kwamba mtu ambaye atakuwa anahusika kwenye ajali hatakuwa na uwezo wa kuweza kurejea kazini kuweza kufanya kazi iwapo atahusika kwa ajali ambayo inamsababishia kupoteza viungo vya mwili. Na pia vile vile katika gazeti la The Standard we have Monica Jeruto ambaye pia anaomba nafasi ya kazi, aliweza kuhusika kwenye ajali barabarani. Na hivyo basi unapata kwamba watu hao wanapopata changamoto hizi za kimaisha, unapata kwamba wengine wanapoteza nafasi za kazi, na hivyo basi inakuwa kwao vigumu kuweza kujikimu kimaisha na haswa kushughulikia familia yao. The evidence in the full orthopedic wards and ambiguous crutches. Nation spoke with Lemi Gitonga Kathurima from Laikipia, a young man whose leg had to be amputated after a motorcycle accident costing his family 4 million shillings. We also interviewed Caltex Omondi, a rider in Mombasa who suffered a broken leg due to a dawn accident. We also caught up with the 55-year-old Nick Nyongesa in Kilifi County, whose life was turned upside down when a boda boda hit him, same as Mobison Kazungu from the same county, who had his leg amputated following a crash involving motorcycle he was riding. Hawa basi ni wahusika ambao wameweza kuhusika kwenye ajali ya barabarani. Ni masaibu tu ambayo wanayapitia pale nyumbani, kwa sababu wengi wao wameweza kupoteza viungo vya mwili na pia wengine waliweza kupoteza wapendwa wao kwenye ajali ya barabarani. Na ni wito ambao tunaweza kuitwa kwa wale ambao ni wahudumu wa bodaboda, waendeshaji magari na pia wale ambao wanaendesha magari makubwa makubwa kutumia barabara ambazo ziko humu nchini, wawe waangalifu zaidi na kufuata sheria za barabarani. Na pia vile vile, at a glance we have the paradox of better roads but more accidents. We still have some good roads, lakini bado ajali zipo barabarani. Je, ni lipi linapaswa kufanya pale? Kenya had a road network of over 100,000 kilometers by June last year after the government spent 1.44 trillion shillings building 11,000 kilometers of roads in a decade. While the vast road network has a huge impact on country's economy, accidents occurring on the name or sorry, on them are not only causing untold pain to Kenyans who are losing their loved ones and sustaining life-threatening injuries, but also costing the economy about 450 billion shillings every year, according to the National Transport and Safety Authority. Kuna barabara ambazo zimeweza kutengenezwa a total of 11,000 kilometers, na hivyo basi wanasema kwamba licha na kuwepo kwa hizi barabara ambazo ni nzuri kwa utumizi, unapata kwamba bado ajali zimezidi kusajiliwa ama zimezidi kupatikana, na unapata kwamba watu ambao wanapoteza maisha kutumia barabara hizi wamekuwa ni wengi na wengine kuachwa na majeraha. Ni katika ukurasa huu wa 7 wa gazeti la Daily Nation. Kwa mengi zaidi basi utakuwa unapokea ama unajipatia nakala ya gazeti hili ama gazeti hii ya The Star, ya The Stand Daily Nation, sorry, kuweza kujipatia uweze kusoma haswa ni habari zipi zimeweza kuangaziwa pale. And also on page number 8, how a 2008 policy fueled chaos in boda boda sector. How a 2008 policy fueled chaos in boda boda sector. We have the government policy to zero rate motorcycles up to 250 cc has led to a 1,773% increase in the number of registered bikes in Kenya. An analysis of data shows. Statistics from the National Transport and Safety Authority show that in 2008 there were 130,307 motorcycles, and figure hit to the 1 million mark in 2016. And by 2022 the number was at 2,394,317 numbers of motorcycles ambazo ziliweza kusajiliwa humu nchini pale. Na pia vile vile, while the data does not specify how many of these motorcycles are used in the boda boda businesses, a 2022 study by the Car and General, which sells motorcycles and their spare parts, showed that 9 out of 10 bikers or bikes are used for commercial purposes, mainly in the boda boda sector. Tangu mwaka wa 2008 tumeweza kushuhudia wanunuzi wa bodaboda wamekuwa ni wengi, takribani milioni 2.3 pale, ambao wanasema kwamba kati ya asilimia 10 ni 9 tu ambao wameweza kutumia bodaboda ama kutumia pikipiki kwa biashara ya uchukuzi wa bodaboda pale. Na pia vile vile wanasema kwamba benefits the youth. The sector has mainly benefited the youth due to high unemployment rate among young people. Many of them have turned the boda boda business to make an income. Wanasema kwamba bodaboda imeweza kuzalisha nafasi ya ajira kwa vijana, na hivyo basi kuweza kuona kwamba pia wao wanajikimu kimaisha.
Hasa utapata kwamba kuna wale ambao hawakuweza kupata nafasi ya kuendeleza masomo yao na hivyo basi kukumbatia mfumo huu wa kununua bodaboda na hivyo basi kujiendeleza kimaisha, hasa katika kuona kwamba wanapata lishe la kila siku. That's all about on page number 8 of the Daily Nation newspaper. And also on page, nitakuwa naangazia habari hii katika ukurasa wa pili. Haiti police deployment still on, insist Kithure Kindiki ambaye ndiye waziri wa usalama humu nchini, ambapo anasema kwamba the Kenyan government has maintained that despite the escalating violence in Haiti, its police officers will soon be heading there. Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki said yesterday that all is set and the 1,000 police officers will be sent to the Caribbean nation to help restore peace. None are female. Ni wanaume ambao wameweza kutumwa kule Haiti, ama watakuwa wanatumwa kule Haiti. Na huko Haiti hali si hali, ambapo wanasema kwamba kuna wale maganga ama wahalifu ambao waliweza kuvunja magereza na kuona kwamba kuna wafungwa ambao waliweza kutoroka, na hivyo basi hali ya usalama imezidi kusorota pale. Na kulingana na Kithure Kindiki ambaye ni mkuu ama ni waziri mkuu wa ulinzi humu nchini, anasema kwamba watakuwa wanatuma another 1000 police officers kule Haiti kuhakikisha kwamba they restore order there. According to Mr. Jean Baptiste, anasema kwamba more than 10 police stations and 2 detention centers have been attacked, resulting to the escape of more than 5,000 prisoners kule Haiti pale, ambapo anasema kwamba more than 10 police stations ambazo ziliweza kuvunjwa na kuingiliwa na wakora kuweza kusababisha kuona kwamba wafungwa 500,000 wakaweza kupotea, na hivyo basi hali ya usalama imezidi kuzorota kule Haiti. That is on page number 2 of the Daily Nation. I will be taking a very short commercial break. Nikirejea nitakuwa narejelea na habari zaidi kwenye gazeti la The Standard, na kuomba usiweze kuondoka.
Dreams come to life when you own a piece of the future, a place you can proudly call your own. And that dream is now within your reach. Ingenious Land and Properties Limited. Discover our projects, each offering you the opportunity to invest in your future. Piave Baraka Gardens, just 549,000 shillings. Mitimingi Baraka Gardens, an incredible value at 349,000 shillings. Gilgil Langalanga Gardens, your dream home for only 349,999 shillings. Subukia Baraka Garden, secure your future for just 150,000 shillings. Sunrise Baraka Gardens at only 699,000 shillings. For more information and to reserve your spot, contact us on 0723 777 555. Visit www.ingeniouslandandproperties.com. Visit our offices in Nairobi at Unicity Mall, Rooms 26 along Thika Road, Gilgil office next to Chawaka Supermarket, and Nakuru office CK Patel Building, 8th floor, Wing A. Ingenious Land and Properties Limited. Secure your future with us. Step into a brighter future at Better You School, conveniently located in Barnabas along the Nakuru-Nairobi Highway. We are ready to nurture young minds from playgroup to class 1, providing a foundation for a lifetime of learning in a serene Christian setting. Enroll in the ongoing January intake and take a step into a world of discovery and growth. Located just 400 meters off Ruby's Petrol Station, on the way to Luna Hotel, we are at the Chosen Generation Church Barnabas Sanctuary. To secure your spot, call 0790 899 899 or visit us at the Chosen Generation Church Barnabas. Better You School, bettering your future.
Sema thank you so much for choosing Mamlaka Television to be your breakfast ama runinga yako ya kutazama asubuhi hii yetu ya leo. Na vile vile nitakuwa naelekea kwenye mitandao niweze kujua hasa ni wakina nani wameweza Kusemezana nami kabla ya kuweza kurejea katika gazeti la The Standard. Na katika ukurasa wa Facebook, ukurasa wangu haswa, namuona Dadi Baraza anasema tuned in, thank you so much. We have Reveal Scott anasema tuned in, thank you so much Reveal Scott. We have Minister Do anasema tuned in, thank you so much. We have Rebecca Mura na pia vile vile we have Liad Pendo, Judith Ouma na Doriza Mwash pia yuko ndani. Judith Ambani, thank you so much. Evelyn Mushika anasema yuko ndani, thank you so much. We have Jacqueline Njoki anasema kwamba watching from Embu, thank you so much Jacqueline Njoki. We also have Weldon Rono and Liz Gishere. Hawa wameweza kunitumia ujumbe kupitia ukurasa wangu wa Facebook. Thank you so much Liz Gisheri, Weldon Rono and Lilian Nyagi kwa kuweza kunitumia ujumbe asubuhi hii ya leo. Vile vile katika ukurasa wetu wa Mamlaka Television namuona Miss Wanjiru Kanyago anasema tuned in. Madam Penina Ng'ang'a from Nakuru College of Commerce and Hospitality, thank you so much. Also namuona pia anaitwa George Nyakoi anasema tuned in. Thank you so much kwa wale ambao wameweza kujiunga nasi kupitia mtandao wetu wa Facebook. Asante sana. Nikirejelea katika habari kwenye gazeti la The Standard, nitakuwa naanza na habari kwenye ukurasa wa 7. Tuangazie masuala kuhusu siasa humu nchini na pia vile vile muungano wa Azimio One Kenya Coalition. On page number 7, we have the story about Azimio Coalition appoints trio to join panel to audit 2022 elections.